Majina yangu ninaitwa Restituta Theobald, mchungaji. Ninatoka kwenye Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Nafanyia kazi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Kanisa la Umoja. Asante. Leo kama tunavyofahamu ni siku maalum ya mama duniani. Kwa hiyo tumefika hapa kuadhimisha siku hiyo, lakini pia kukumbushana mambo mbalimbali kama wamama na kujifunza mambo mengine kama wamama, lakini pia kupeana uzoefu kwa namna tunavyoshiriki huko katika jamii zetu na kwenye familia zetu. Jambo muhimu ambalo kimsingi tutaendelea nao tangu sasa, tunazungumzia juu ya amani na namna ya kulinda amani, lakini namna ya kuleta amani katika jamii, katika familia zetu na katika nchi kwa ujumla. Lakini pia tunazungumzia swala la utetezi wa haki za binadamu, namna ya kutetea, namna ya kujua tunaanza wapi. Tunaposema amani, amani mara nyingi inaanzia ndani, mtu binafsi, mtu mwenyewe, na baada hiyo ya ndani inaenda kwenye kutoka moyoni. Maana yake kama ni ya mtu binafsi, basi inatoka moyoni. Kwa hiyo anapokwenda kuipeleka kwa watu wengine, anaiishi hiyo amani. Anaweza kuona amani katika furaha wakati huo anapokwenda kutetea haki za binadamu. Tunaposema utetezi, ni pale ambapo mwanamke anasimama kupaza sauti kwa vile vitu ambavyo vinafanyika katika jamii, vinafanyika katika familia zetu, vinafanyika katika ngazi za kitaifa na dunia. Mambo tunayoyaona, unyanyasaji unaoendelea kwenye jamii, ukatili kwa watoto na watu wazima, lakini pia ubaguzi na wakati mwingine kugandamiza haki za binadamu. Kwa hiyo kama mama leo anapaza sauti kwamba tunahitaji kubadilika. Tunahitaji kubadilika sisi kama tunaomwamini Mungu kwamba haki ya kweli ni ya Mungu. Yaani Mungu alishatoa haki. Nyingine zote usawa na nini ni zile ambazo zinafanywa labda katika sheria, katika kuzitumia, lakini tayari Mungu amekwisha mpa mtu haki ya kuishi. Tena kuishi kwa amani. Sio kuishi tu, kuishi kwa amani, lakini pia kuishi kwa kufanya kazi, kwa kuwa huru, kwa kujua majukumu yake, kwa kufahamu mimi kama mama majukumu yangu ni yapi na ninahitaji kuyatimiza kwa namna ya kiwango gani. Anahitaji kuyafahamu ama anayafahamu. Kwa leo tunakuja kukumbushana na kuboresha kwamba ni wapi tumekwama. Lakini pia haki hiyo ambayo tunaitafuta, ambayo tunaitengeneza, haki haiwezi kuja hivi hivi ama kuitetea hivi hivi. Lazima ianzie kwa watoto katika masuala ya malezi. Malezi kuanzia kwa watoto wadogo, watoto wachanga kwenye familia, namna ya kuwaonyesha maisha yenu tu yanaweza yakawa ushuhuda kwa namna mtoto atatokea akiwa ni mtoto wa namna gani. Kama mnaishi maisha ya kikatili, obviously mtoto atakuwa mkatili. Lakini kama mnaishi maisha ya amani, maisha ya kusikilizana, maisha ya kupendana, basi hata huo upendo utaenda kwa majirani zetu. Kwa hiyo ndiyo siku hii ambayo tumekuja kukumbushana ili kuona mama kama mama aweze kupaza sauti katika jamii, watu waweze kusikia, na kimsingi tukitegemea watu wafanye mabadiliko, sio kusikia tu, mabadiliko na kuweka kwenye matendo na kuishi kwa hiyo haki na kuleta amani.